Taban neno akhlaq mpaka ulifahamu kwa maana ya upana ndio uweze kuliingiza kwenye itikadi, ndio uweze kuliingiza kwenye ibada, ndio uweze kuliingiza katika kila kitu. Isiwe ni akhlaq kwa mambo mawili matatu unaoyaelewa wewe. Akhlaq ina maana pana. Mimi nitakupa mfano leo. Katika kiungo muhimu cha sala ni nini? Al-khushu. Innama yuthabu almar'u fi salatihi biqadri khushu'i. Mtu atalipwa katika sala yake, sio amesoma Suratul Baqara. Usipime yule kasoma Baqara au kasoma Inna A'tainaka. Kuna watu wana mentality hizi kwamba wewe ukipiga Suratul Baqara thawabu nyingi, lakini ukisoma Inna A'tainaka thawabu kidogo. La, haiko ulisimama kwa dakika ngapi wala ulisoma sura ndefu kiasi gani. Ipo khushui yako katika sala ilikuwa kiasi gani. Khushu ni akhlaq, si ibada. Kwa hivyo kwenye fiqh hakuna khushu. Kwenye fiqh akikueleza shurutu salati, ajzau salati, arkanu salati, mustahabatu salati, hakuelezei khushu. Hakuna khushu kwenye fiqh. Khushu unaelezewa wapi? Kwenye akhlaq. Kwa hivyo roho ya sala yako, sala ni mwili, roho yake ni nini? Khushu. Khushu ni akhlaq. Na mahala ambapo Waislamu wamepoteza dira na ramani ya mageuzi katika maisha yao ni mahala hapa, akhlaq. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Angalia aya nyingine, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Anasifiwa, hakunena nini? Yusalli salata al-layl min anfusikum, nini? Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Zote hizi ni akhlaq. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Zote ni akhlaq. Kwa hivyo